Taasisi ya Tulia Trust kwa kushirikiana na marafiki wa Dr. Tulia wametoa chombo cha kisasa cha kupimia joto la mwili ili kusaidia wagonjwa na waumini katika kituo cha Afya Uhai Baptisti Soweto jijini Mbeya. Akikabidhi vifaa hivyo, meneja Tulia Trust Jacqueline Boazi amesema.
Trust oye! Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunashukuru uongozi wa hospitali kwa kuwakuta na kutupokea vizuri. Kama ambavyo mzee amekwisha kuzungumza, sisi tumekuja tu kama wawakilishi wa Dr. Tulia kukabidhi kifaa ambacho alipenda akilete yeye mwenyewe, lakini kwa kuwa shughuli zingine zinaendelea, tutakabidhi kwa niaba yake. Ni kifaa cha kupimia joto, hasa katika kipindi hiki ambacho dunia inaendea katika ugonjwa wa corona. Naamini kwa namna moja au nyingine kitaweza kutusaidia sisi ambao ni madaktari mnatoa hizi huduma, kwa sababu mtu anaweza akawa anakuja anasema anasumbuliwa na tumbo, kumbe tayari ana maambukizi. Kwa hiyo nafikiri kwa namna moja kitawasaidia. Naomba kuchukua nafasi hii kuwakabidhi kifaa hiki. Sasa kwa kuwa wengi ni wageni, labda utatusaidia kukifungua.
Tuone yaliyomo ndani yake, fungua tuone yaliyomo ndani yake, fungua tuone yaliyomo ndani yake, fungua, fungua tuone yaliyomo ndani yake, fungua tuone yaliyomo ndani yake. Sasa mtumiaji mkuu,
Upande wao marafiki wa Dr. Tulia wakiongozwa na mwenyekiti Adam Mwakatumbula wamesema wao wanaunga mkono juhudi zinazofanywa na Dr. Tulia Ackson za kusaidia jamii.
Mheshimiwa Dr. Tulia ambaye kimsingi na Mungu amemjalia yeye ndo naibu spika wa bunge letu la Tanzania, kwa niaba yake ametutuma kuja kufanya jambo moja jema sana kwa ajili ya afya, na kwa sababu yeye kwenye taasisi yake amekuwa akijishughulisha na mambo ya afya, amejishughulisha sana na mambo ya michezo, amejishughulisha na mambo ya elimu, na kama sehemu ya wajibu wake ameona tutume vijana wake ambao wanajishughulisha na mambo hayo kwa kumuunga mkono kwa yale anayoyafanya. Na kwa sababu hiyo, hebu tumshangilie Mungu wetu katika jambo hili jema.
Aidha, mchungaji Isa Mwasinyanga ambaye ni mkurugenzi wa kituo hicho akipokea vifaa hivyo amesema vitasaidia kuondoa changamoto zilizokuwepo awali.
Nichukue nafasi hii kuishukuru Tulia Trust na hasa hasa Tulia Ackson mwenyewe kwa jinsi ya moyo wake wa kuwahudumia Watanzania, na kama alivyosema mwenyekiti kwamba amekuwa akijishughulisha na mambo ya afya lakini na mambo ya uchumi. Na katika swala la afya, sisi Uhai tumekuwa wanufaika wa hivi vitu ambavyo mmetuletea. Kwa niaba ya Uhai tunamshukuru sana Tulia, Mheshimiwa Tulia Ackson, Naibu Spika, na pia tunashukuru Friends of Tulia na pia tunaishukuru Tulia Trust kwa kutuona kwamba sisi tunastahili kuwa wanufaika wa huduma zenu. Mungu awabariki sana.
Amina.